Wengine wameambiwa wewe ukakamate masikio. Sawa sawa mkuu. Kwenye masikio pa nasikia kama ni kitu linatembea tembea, nasikia kwa mbali mchungaji, kumbe ni pepo. Haya wewe Maimuna, mchukuane na Kishimba na nani, ninyi mkakae kwenye macho. Haya ndio kwenye macho pa. Unashangaa mtu unaposoma Biblia machozi analia, unasoma darasani huelewi. Macho yalianza tu mchungaji kama yanawasha, yalianza, kumbe tayari kuna pepo amekaa kwenye lenzi za macho. Lakini mchana wa leo ninamleta Yesu mbele yako kwa jina la Yesu. Kila ambaye kuna pepo amejigeuza kwenye maisha yako, hebu ruhusu Yesu atembee hapo ulipo. Hebu ruhusu Yesu atembee, ruhusu Yesu atembee. Si tumeona watu hawaolewi, kumbe ni pepo. Yule pepo alishajigeuza punda. Yaani waoaji wakikuona hivi wanaona punda. Nasema leo kwa jina la Yesu hiyo inaisha. Kuna watu mnaishi maisha ya kuhamahama kama mganga wa kienyeji. Leo uko Mtakuja, kesho uko Kabahele, kesho uko Rudete. Hujakaa vizuri, umeshafika kwa wanene kule mtaa wa afya. Wewe umekuwa mganga wa kienyeji. Hiyo nayo ni roho. Kwa jina la Yesu leo tunaikutanisha na Yesu.